Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Wakati Simba wapo kwenye ndoto na mipango ya kumchukua winga la kizamani, winga la kale Bwana Ramadhan Chobwedo, Young Africans wao wanawaza kimataifa zaidi, wakiwa wameshaingia mbali zaidi. Yaani Simba wanawaza kumchukua Ramadhan Chobwedo, huku Young Africans wao na Allan Okello wao na Marcelo Ivani Allende ndio pambano lao. Yaani hawachezi hapa, wao wanaangalia kule juu kabisa ambako nyie mmeshindwa. Kwa hiyo hii ni swala ambalo linawafanya kuonesha gap kati ya Young Africans na Simba kwa ujumla. Nikwambie tu kwamba Young Africans moja kwa moja wameshafanya jambo ambalo ni la kiukubwa, jambo ambalo ni la kimkakati, lakini pia la kiutu uzima katika kutekeleza mpango mkakati na mpango kazi wa mahitaji yao. Ukumbuke Young Africans mpaka hivi sasa hawajaipata namba 10 ambayo wanaihitaji, ambayo wanaiwaza kila siku. Sasa mwisho wa siku wameamua kufanya ubaya ubwela, wameamua kufanya mambo ambayo kimsingi yanalifaa taifa au yanalifaa klabu yao wenyewe. Kwa hiyo jambo ambalo wamelifanya mpaka hivi sasa ni kuipambania nafasi ya kupata saini ya kiungo wa maana kweli kweli, kiungo wa kisasa kutoka kule Mamelodi Sundowns ambako ni ardhi ya Afrika ya Kusini, Marcelo Ivani Allende. Young Africans wanapambania kikombe, wanapambania taji la ushindi, ndio maana wanaendelea kupush fact na agenda ili kuhakikisha kwamba wanamalizana naye moja kwa moja. Hakuna kuchelewa, hakuna kudelay. Ni mpango kazi na ni mkakati wa Young Africans katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, kila kitu kinakuwa katika mchongo halisi na imara zaidi. Ukumbuke kwamba Young Africans wameshafanya sajili nyingi lakini bado hazijalipa. Tumeshuhudia sajili ambao walifanya Young Africans dhidi ya Mohamed Doumbia haukuweza kulipa. Tumeshuhudia usajili ambao Young Africans wamefanya dhidi ya Allan Okello ambao unakuja unakataa, unakuja unakataa. Basi Young Africans wanaendelea kupusha ajenda ili kupata usajili ambao ni madhubuti na wenye maana zaidi na wenye mantiki katika kuhakikisha wanapata vyema swala la kiusajili au swala la kimkakati. Mwisho wa siku Young Africans wamechokifanya, wamehakikisha wanatekeleza mpango kazi wa timu. Mpango kazi wa timu ni nini? Mpango kazi wa timu ni kuipata namba 10 ambayo itawapa impact nyingi au itawatekelezea mahitaji yao. Mahitaji ya Young Africans ni kuhakikisha kwamba wanapata mtu ambaye ataipika timu, yani passes zinafika kila kona, kila mtaa, kila dakika, kila sekunde, kila muda. Sasa ukiwa na kiungo mshambuliaji kama Marcelo Ivani Allende umefanikisha jambo kubwa sana kwenye mkakati wa timu, kwa sababu Allende kwanza ana tabia ya kumove forward, hapigagi pasi za nyuma sana, ni mtu wa pasi za juu zenye mkakati. Kwa hiyo Engineer Saidi kama ambavyo ameamua moja kwa moja amefika paka kule kule katika ardhi ya Masandawana, na wao hawakuwa na jambo kubwa sana zaidi ya kumwambia tufika bei watu tumalize mchongo. Yani ndicho ambacho wao wanakihitaji. Yani hawahitaji maswali yawe mengi sana kwa kitu ambacho kinawezekana. Tia hela ili uweze kupata jambo la kimsingi zaidi. So mwisho wa siku Young Africans kwenye hatua za mwishoni kumalizia usajili wa mwanaume au kiungo fundi ambaye ni Marcelo Ivani Allende. Najua hii itashangaza watu wengi sana. Simba wakati wanapambania dili la Chobwedo, Young Africans wao wanapambania dili la Marcelo Allende. Kwa unakuja kushuhudia kuna tofauti kubwa sana kati ya Young Africans na hawa jamaa ambao ni Simba Sports Club. Kila mmoja ana malengo yake, lakini malengo makubwa utayaona na malengo madogo Utayaona mpaka hivi sasa.